Asifiwe. Kama atakayetukuka ni Baba wa mbinguni, wewe uliyekujileta hapa duniani ni Mungu aliyekuleta, alafu unajaribu kuilingia hii dunia yenyewe inapita. Hey! Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lazima ukae utafasiri, lazima ukae uwaze kwamba kuna wengine walikuwa tu wanasafiri wako vizuri, wengine wakawa wanasafiri na mazingira ya kwenda mbinguni, lakini hawawezi kwenda sawasawa kwa sababu mfumo wa ufalme wa mbinguni haupo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tafuteni kwanza ufalme wa Mungu, kwa sababu ufalme wa Mungu ni kila kitu. Ufalme wa Mungu si kula tu. Ufalme wa Mungu ni haki pia. Kama ni haki pia, wewe kuna haja gani ambacho kinachokukwamisha katikati ya ufalme wa Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna kitu kingine ambacho kinaweza kikakaa ni nini, kwa sababu imeeleza wazi hapa, tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki pia, kwa sababu haki ipo kwa Mungu. Zaidi ya hapo huwezi kupata kitu chochote, na ndio maana tunajaribu hata kuambia wachawi kwamba hakuna kitu chochote kitakachokusaidia. Ujanja wa mwanadamu ni kuokoka. Nje ya kuokoka ni sifuri, ni sifuri by sifuri by sifuri. Kwa nini? Kwa sababu mfumo kama haujaingia kwako, wewe unajitahidi kuroga, kwa sababu unaloga ambaye na Mungu yeye ndiye aliyekuumba. Unafanyaje mazingira hayo ambayo yeye ndiye aliyekuumba? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mfumo usipokuwepo kwako ni mateso ambayo yatakutesa sana. Mfumo wa ufalme wa mbinguni usipokaa kwako, ina maana utakuwa mtumwa, kwa sababu hauwezi ukawa na vitu ambavyo vyote ni vya kujitumia wewe. Bwana Yesu asifiwe. Siku moja nikawa naeleza kwenye chumba hicho, kwenye chumba nikiwa naongea na yule, nikamwambia jamani, siku moja karibuni miaka takriban kama sio minne kama basi mitatu. Siku moja Mungu akasema na mimi, akasema sasa hivi pandeni, nendeni Mlowo, kuna mtu ambaye anaumwa ugonjwa ambayo wakati huo nilikuwa naomba juu ya Mungu, wapi nipeleke malimbuko, wapi nipeleke? Akaambia pelekeni hiyo sadaka ya malimbuko, alafu ndipo uombe naye, kwa sababu alikuwa ni mtu mkubwa na kwa jinsi ya mwili ni ngumu kuamini, kwa sababu hata unapoleta ajenda kwenye familia kwa mama kwamba naondoka leo, maana huwezi kuondoka kutoka hapo kwenda Mlowo, usimwambie mama naondoka kwa jinsi ya utumishi. Bwana Yesu asifiwe. Haya, nikatoka mpaka Mlowo, nikaenda kuwakilisha vile vile Mungu alivyosema. Yaani miaka mitatu kama minne kama ngapi, nikawakilisha, na mpaka napomuona yule mtu ambaye niliwakilisha, nakuta yuko vizuri na mazingira yake yalikuwa sio mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa kwenye mfumo wa ufalme wa mbinguni, hayupo mtu, hayupo kitu chochote cha kukukwamisha. Na ndio maana wapi na wapi, piga huku na kule, lakini mtu aliyeko kwenye mfumo, hayupo mchawi, hayupo waganga, hayupo mtu yoyote ambaye anaweza kuleta shida yote kwako. Kwa nini kuogopa waganga? Ni kwa sababu ya mfumo wako ambao wa kuabudu hakusomi vizuri. Kama hakusomi vizuri, kwa sababu Waibrania 11 mstari wa kwanza unasema imani ilikuwa na hakika. Kama hakika imetoweka kwako, Mungu hawezi kufanya kitu chochote. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Najaribu kuambia kwamba mimi nimeokoka 2011 ndipo nimeokoka na sikunyoshewa mkono kwamba wanasema jamani, wanaotaka kuokoka. Sikufanya hivyo, ila nilitoka kazini na kukimbia kwenda kuokoka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo vile ambavyo nilifanya, sijaona kupungukiwa.
Sijaona kuwa mazingira ambayo yanakuwa si mema. Kwa nini? Kwa sababu mfumo, ukiamua kupokea mfumo wa ufalme wa mbinguni, ni kwamba hakipo kitu chochote, wala shetani, wala majini, wala roho za kichawi haziwezi kufanya kitu chochote, kwa sababu uko thabiti, kwa sababu hizo roho za kichawi ndizo zinazofanya hata mazingira ya kusema wale kama wanaanza kuogopa, ni kama Mungu hayupo. Wakati Mungu huyo ndiye aliyekuumba, ndiye aliyekufanya wewe mwanadamu, ndiye aliyekufanya umeanza, amekulinda ukiwa kachanga, umekuwa, amekulinda tumboni. Wewe wasiwasi ya nini nje ya kuwa na Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Saa nyingine watu wanaingia kujitukuza, usijaribu kujitukuza, kwa sababu aliyekuokoa ni Mungu. Siku moja nikasema, hujui aliyeomba ili wewe uokoke, hujui. Kwa kama hujui, Mungu anaanza kupa kazi na huwezi kufanya, kwa sababu mfumo wa ufalme wa mbinguni unajua. Na ndio maana Mungu akiwa hapa hajali na mtu yoyote, anayejali anajali mtu wake. Bwana Yesu asifiwe. Kama vile ambavyo rais akija Songwe hawajali wowote, hawajali mtu yoyote, wanaomjali ni rais tu. Yaani hawajali mtu yoyote, yaani hata kama wanakanyaga watu huko wanapiga, hawajali, lakini wanayemlinda ni rais tu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini maombi unaomba saa nyingine hujibiwi? Unayeuliza kwa Mungu kwamba Mungu, kuna makosa gani ambayo nimefanya? Lakini kati ya kitu ambacho kinahitaji maana kujua ni mfumo ambao wa maisha yako, kwamba mfumo wa serikali ya mbinguni umeingia kwako. Kama haujaingia kwako, Mungu hawezi kufanya, kwa sababu akifanya utaanza kujivuna, akifanya utaanza kujigamba, akifanya utaanza kuona kama wewe basi wewe kama sio serikali yake hawezi kufanya kitu chochote. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana ikipita wanasema labda polisi eleza, anasema mimi sio mzungumzaji. Mzungumzaji yupo anayezungumza kwenye kambi ya polisi, lakini anaelewa kabisa. Kwa nini? Kwa sababu mfumo wa kwetu sisi tuliokoka tuna mashtaka mengi, na ndio maana unaweza ukaona watu ambao unatembea nao wako Misri, yani hawajaokoka, na wewe umeokoka, unagundua wale wana maisha mazuri kuliko wewe. Kwa nini? Kwa sababu mfumo wa ufalme wa mbinguni ina maana unakosolewa kila chochote unachofanya. Bwana Yesu asifiwe. Yaani unafanya hiki unakosolewa, unafanya hiki kwa sababu ni sheria, na sheria sio shetani aliiweka, ni Baba wa mbinguni aliiweka. Kwa hiyo kama aliweka hiyo sheria, unaponaje? Huwezi kupona. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nafundishaga hilo somo sana la zaka, lakini sasa sijajua kama watu wanajua. Yaani naona bado ni kama stress na nini, kwa sababu zaka ukitoa ile fungu la 10, haijalishi umepeleka NLC, haijalishi umepeleka TH, haijalishi umepeleka kwa yatima, haijalishi umepeleka wapi, lakini Mungu yeye anajua. Kwa nini amesema nitaongezea hata vitu havitatosha kwenye ghala lako? Kwa nini? Kwa sababu Mungu ukitoa fungu la 10 anakupa akili ya kufikiri zaidi, hakupi hela. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama hakupi hela, ina maana anakupa akili, anakupa maarifa zaidi ili uweze kulithibitisha neno lake. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia ukisoma chini anasema anawakemea wale walai wanaokula, kwa wale wachawi anawakemea, hawezi kufanya yale majini, hawezi kufanya kitu chochote, kwa sababu wewe ni wa mfumo wa ufalme wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nje ya hapo utasumbuka sana. Mfumo wa ufalme wa mbinguni umeingia kwako. Kama haujaingia kwako, Tutaimba kweli kwa familia huku, tutaimba, tutaabudu. Unarudi nje unasema yani ibada ya leo yani mimi haikusaidii, kwa sababu inatakiwa mfumo wa ufalme wa mbinguni uingie kwako, serikali, jeshi, malaika, yani vyote vikae kwako, ambavyo vile wakisema namna gani tayari viko kuharibu, kwamba hawezi kufanya kitu chochote. Kwa nini? Kwa sababu Mungu hana shida saa nyingine sana na watu, ana shida. Ndio maana nimesema rais akija, so wanakuwa na shida tu ya kumlinda rais, na watu wamezingira tu, yaani wengine hao wala hawana. Ndivyo ilivyo ulinzi wa Mungu ambao unakuwa kwako kama mwana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kama uko kwenye mfumo wa ufalme wa Mungu, lakini nje ya mfumo wa ufalme wa mbinguni utacheza sana. Tunajaribu saa nyingine kufundisha vitu vikubwa ili mtu ujue namna ambavyo inahitaji uthabiti kwa Mungu. Mtu anaweza kusema saa nyingine ibada sielewi ibada, yani ibada zote, NLC ibada zimekuwa tatu, yaani Alhamisi, Jumamosi, Jumapili, ndicho cha nalaumu. Hajui kwamba kuna watu wanasali kwa siku mara tano. Bwana Yesu asifiwe. Hata wewe kusali hutaki, hata kuomba utasubiri tu Jumapili. Hata kuomba jitahidi sana. Yaani huna shida, ni kama wewe ulijiumba. Wakati kumbe hujajiumba, ni Mungu aliyekuumba, ambaye inahitaji thamini vile ambavyo amekuokoa na ameingiza na ufalme wake. Sasa kama umeingiza ufalme wake alafu ushuhudi, ni hasara. Bwana Yesu asifiwe. Ni hasara. Kwa hiyo kama ni hasara, lazima uanze kujipanga na kujua namna gani ambavyo inatakiwa niwe, hasa kwenye mfumo wa ufalme wa mbinguni. Tutacheka, lakini Mungu anaangalia mtu wake. Ndivyo ilivyo. Mungu haangalii umaarufu wa mtu, Mungu anaangalia mtu wake. Yaani watashughulika wengine, wanaweza kapigwa, lakini Mungu anaangalia mtu wake. Kwa nini anaangalia mtu wake? Kwa sababu ni muhimu sana kwake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu yeye ndiye aliyebeba ufalme, yeye ndiye aliyebeba nguvu, yeye ndiye aliyebeba kiamrisho, wala hapana wa kupinga. Kwa nini? Kwa sababu hakuna neno linasema, akisema ndio, nani wa kupinga? Akisema hapana, nani wa kusema ndio? Hayupo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Usiamini hivyo ambavyo wewe unajua, lakini amini kwamba ingiza ufalme wa Mungu uingie kwako. Lakini nje ya kuingiza ufalme wa Mungu tutacheza sana. Na uzuri wake tuna humu ndani tuna wachungaji, tuna wainjilisti. Kwa mchungaji atasema uko tu sahihi, yani wala hamna tatizo. Mwinjilisti atasema jehanamu inakungoja kwa staili. Nabii naye atasema vya kwake, mbinguni hamwendi kwa staili hii. Kwa nini? Kwa sababu vyote ni vyombo vya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tutambue nyakati na majira, namna ambavyo tunahitaji kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Nje ya hapo ni tatizo. Mungu hawezi kujidhihirisha, kwa sababu hata akijidhihirisha utajua kama ni akili zako zimefanya kazi. Bwana Yesu asifiwe. Kama utasema ni akili zako zimefanya kazi, kwa Mungu hawezi kujidhihirisha, kwa sababu anagundua hatukuzwi yeye, lakini unatukuzwa wewe. Ni vitu ambavyo anasema Mungu ni Mungu mwenye wivu. Kwa hiyo kama ni Mungu mwenye wivu, usijaribu kuchukua mazingira hayo. Hakuna sababu yoyote ya kusema unaweza ukaenda nje na kinyume na Mungu. Lazima ufuate Mungu anasema nini, hasa kwenye chombo hiki, hasa kwenye utumishi huu ambao umeitwa ili utembee na Mungu. Bwana Yesu asifiwe.